Ni wenetu, ni ndugu zangu na watoto wangu.
Kwa hivyo tunakuomba utaje jina lako na uelezee hiyo.
Wameamua kufanya ile ushirika pamoja.
Jina langu naitwa Sheikh Mahmud Hamadi.
Pata athari ya mkono kwa kupigwa.
Nilipata athari ya mkono kupigwa na kulingana na macho ya kidogo yanileta usumbufu, kwa sababu ilikuwa nipiga leni ni umeme hivi. Kwa hiyo hata nikinawa uso kwenye haya maji ya kawaida kuona kama ya macho yatoka kulingana na ile hali ilivyo, kwa sababu akinipiga zile nini za umeme hivi.
Una mke?
Mke naye huyo
Una mke?
Na watoto wangapi?
na watoto 12 sasa hivi.
Mashallah.
Lakini wote si wa mke mmoja, kwa sababu mke wa kwanza alifariki, lakini wote ndio nao mimi mwenyewe watoto
Watoto wako na mwenyewe
Na mkono ndo umeshindwa kwenda na hospitali kwa matibabu.
12. Na mkono nashindwa sababu
Pesa ndo hivyo haipo.
sasa hapana.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, utafanikiwa na utautibu mkono wako inshallah. Lakini kwanza nenda na hospitali, baadaye kisha ndo utafanya matibabu mengine, kwa sababu usije ukakuathiri, kwa sababu mkono umevimba huo, umeumia.
Inshallah. Hivi ndio ushapoa huu, ilikuwa ukifika hapa huu.
Ushapoa ulikuwa umefura.
Hii uliumia sana.
Kwa sababu siku za kukaa kule siku 7 ikawa mna askari mmoja akataka, aliniomba haswa nitolewe mule, lakini wakasema hata asitolewe. Asitolewe mpaka muda utakapofika kama miezi 3 abakie humu.
Huo mkono umeathirika sana na itabidi uende na hospitali.
Sawa, inshallah hamna shida.
Inshallah mwisho wa mwezi kitakachopatikana kwenye mchango utaletewa, utakwenda na hospitali.
Haya, inshallah, karibuni kwa hiyo.
Haya, asante, shukrani.
Tuombe namba yako ya simu.